Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amezindua rasmi maonesho ya pili ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini mkoani Geita, huku akisisitiza wajibu wa kila mmoja kulinda rasilimali madini ikiwa ni pamoja na kudhibiti vitendo vya utoroshwaji wa madini na kuhakikisha masoko yote yanakuwa na ulinzi wa kutosha. Lakini sambamba na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabrieli ambaye ni mwenyeji wa maonesho hayo na Mkuu wa Mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, pamoja na kuelezea maendeleo yanayofanyika nchini, wakatetea ajira kwa vijana katika maeneo yao yanayozungukwa na migodi. Na kwa upande wake Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amesema kwa sasa kampuni zote zimekuwa na heshima kubwa na kutekeleza majukumu yao kwa kufuata misingi ya kisheria iliyowekwa.
Kuwakumbusha kuwa sote tunao wajibu wa kulinda rasilimali za madini na tunaweza kufanya hivyo kwa kusaidia kutoa taarifa kwenye vyombo husika zinazosaidia kuongeza udhibiti na vitendo vya utoroshaji na wizi wa madini. Na nikasema kuwa mikoa mingi sasa imeanzisha masoko. Masoko haya yanahitaji ulinzi. Lakini pia tumeanzisha masoko pia ngazi ya wilaya na kwenye maeneo ya machimbo kama huko Nyarugusu na maeneo mengine. Maduka yetu haya yalindwe yote ili wananchi wanapokwenda kuuza huko wasipate madhara anapokuja madini yake au baada ya mauzo anapotoka na fedha zake.
Vijana wanatafuta riziki hawana, wakati mwingine wanachomekea chomekea kwenye mgodi. Sasa kwenye mahabusu wamekuwa wengi, na mimi ninahangaika kama mkuu wa mkoa. Nimesema ajira zote na vibarua waanze hawa kupewa. Wataanzaje kupewa? Makampuni ya kubeba abiria hapa mjini yasitoke mbali, yatoke hapa Geita, ili hawa wawe makondakta, wawe madereva, wawe watu wa gereji, ili kazi zote zifanyike hapa.
Na kwa mara nyingine niseme shikamoo Geita kwa kutuletea kiongozi wa sampuli hii ambaye amebeba maono ya kitaifa. Swali letu sisi wakuu wa mikoa 12 tukiungana na wananchi wote wa Tanzania ni kwamba jitihada je, hamzioni?
Tulikuwa tunakusanya dhahabu yote kwenye mkoa huu wa Geita kwa wastani wa kilo 101 kwa mwezi. Na baada ya kuanzishwa masoko ambayo wewe mwenyewe ulisimamia, taarifa ya jana mpaka kufika tarehe ya jana tarehe 20, jumla ya kilo 1974 za dhahabu zimeuzwa kwenye masoko toka soko hilo limeanzishwa. Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana na niwapongeze sana wachimbaji wa madini na wafanyabiashara wa madini kwa kuelewa ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu.